Mtazamaji wa Joba Media, asante sana kwa kuendelea kutazama Joba Media. Unaweza kusubscribe, ukashare na ukakomenti ili kuendelea kupata taarifa zetu tunazoziweka kila siku. Na siku ya leo tunakuletea historia ya Ziwa Victoria. Ziwa Victoria ni mojawapo ya maziwa makubwa zaidi duniani lililoko Afrika Mashariki. Historia yake ilianzia maelfu ya miaka iliyopita. Ilikuwa eneo la shughuli za uvuvi, biashara kwa jamii za kienyeji. Baadaye ilikuwa kituo cha biashara ya watumwa na bidhaa nyingine wakati wa utawala wa mkoloni. Ziwa Victoria lililoko Afrika Mashariki lina historia ndefu ambayo ilianza maelfu ya miaka iliyopita. Katika nyakati za zamani, ziwa hilo lilikuwa kitovu cha shughuli za kijamii, kiuchumi, kiutamaduni kwa jamii za eneo hilo. Uvuvi ulikuwa mojawapo ya shughuli kuu zilizofanyika katika ziwa hilo, na jamii za kienyeji zilitegemea samaki, viumbe wengine wa majini kwa chakula na biashara. Kuelekea karne za hivi karibuni, hasa wakati wa ukoloni, Ziwa Victoria lilikuwa eneo la biashara ya watumwa na bidhaa nyingine. Wafanyabiashara wa Kiarabu na wakoloni wa Ulaya walitumia ziwa hilo kama njia ya kusafirisha bidhaa zao na watu kutoka maeneo ya ndani ya Afrika kwenda pwani na kwingineko. Hali hii ilileta mabadiliko makubwa katika eneo hili, ikiwa ni pamoja na migogoro na utawala wa kikoloni. Leo hii Ziwa Victoria ni chanzo muhimu cha maji na rasilimali kwa nchi zinazopakana nalo kama vile Kenya, Uganda na Tanzania. Pamoja na umuhimu wake wa kiikolojia na uchumi, ziwa hilo linakabiliwa na changamoto za mazingira kama vile uchafuzi na uvuvi haramu ambao zinahitaji kushughulikiwa ili kuhifadhi utajiri wake asili kwa vizazi vijavyo. Ziwa Victoria pia limekuwa kiini cha shughuli za utalii na burudani. Maeneo yanayopakana na ziwa hilo hutoa fursa za kuwavutia watalii kwa shughuli kama vile safari, kuangalia wanyama pori, uvuvi, utalii na maji. Hii inachangia kukuza uchumi wa maeneo hayo na kuongeza ajira kwa wenyeji. Kwa upande wa mazingira, Ziwa Victoria linakabiliwa na changamoto kubwa za uchafuzi wa maji, uvuvi haramu ambazo zinaweza kuathiri vibaya ikolojia ya ziwa na maisha ya viumbe hai wanaoishi ndani yake. Lakini serikali za nchi zinazopakana na ziwa hilo zimechukua hatua mbalimbali kudhibiti uchafuzi na uvuvi haramu ili kulinda mazingira na kuhakikisha utunzaji endelevu wa ziwa hilo. Kwa kuzingatia umuhimu wake kwa maisha ya watu na mazingira, jitihada za kuhifadhi na kulinda Ziwa Victoria ziliendelea kuwa muhimu sana katika kanda ya Afrika Mashariki na kote duniani. Hakika Ziwa Victoria lina upiga mwingi. Pamoja na changamoto hizo, jitihada za kimataifa zimefanya kuboreshwa usimamizi wa rasilimali za Ziwa Victoria. Mikakati ya pamoja katika nchi zinazopakana na ziwa hilo zimehimizwa kwa lengo la kudhibiti uvuvi haramu, kuboresha miundombinu ya usafirishaji na kuhakikisha usimamizi endelevu wa maji na ikolojia ya ziwa. Kuendelea kwa mabadiliko ya hali ya hewa pia ni tishio kwa Ziwa Victoria, kwani inaweza kusababisha mafuriko, kupungua kwa kiwango cha maji na mabadiliko ya mfumo wa ikolojia. Kwa hivyo, sera na mikakati endelevu ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa ni muhimu sana katika kulinda mazingira ya ziwa hilo na ustawi wa jamii zinazoishi karibu na ziwa hilo. Kwa ujumla, Ziwa Victoria limebaki kuwa muhimu sana kwa eneo la Afrika Mashariki, kutoa maji kwa kilimo na matumizi mengine ya kibinadamu, wanyamapori na viumbe wengine wa majini, na kuwa chanzo cha pekee kabisa cha utalii na burudani. Kwa hiyo jitihada za pamoja kwa kuhifadhi na kusimamia ziwa hilo ni muhimu kwa ustawi endelevu wa kanda hiyo. Mtazamaji wa Joba Media, unaweza ukasubscribe, ukashare na kukomenti. Aliyekuandalia makala hii ni Joel Leonard na kusoma na mimi Baraka Jonathan. Karibu Tanzania, karibu Afrika, ujionee Ziwa Victoria. Asante.